Hears my voice and opens the door, I will come in and we eat with that person and they with me. Jesus is looking for a relationship with those of us who may not, and even those who have Christ. The Lord is calling. Labda mambo yamekuwa mazito, tumeacha maombi kidogo. Labda mambo imetusonga pande hii kuhusu biashara, na labda tumejipata tumekosa kuwa katika ule mstari. Tunajijua, kila mtu anajijua mahali yako. It's not just for the sinner, it's not just for mwenye ambaye hajaombewa kuokoka. Hii neno ni la kila mmoja wetu. Tunalitumia wakati mwingi tukihubiria watu ambao hawajaokoka. But please, let's take the word of God. It speaks to every one of us and the situations that we are in. The Lord is here. Bwana asifiwe. I'm saying the Lord is here. Bwana atukuzwe. Bwana yu hapa. Hajanenea tu mwenye hajaokoka. Amenenea hata mimi ambaye nimesema niliokoka kitambo, maana angetaka tena. Kama nimeacha ushirika na yeye nifanye nini? Nirudishe. Si ni kweli? He's looking for a relationship, a daily relationship. Kila wakati walking with him closely all the time, all the time, because if we don't do that, dunia iko tayari kutupokea. Dunia iko tayari kutupatia miziki, iko tayari kutupatia mambo ya kidunia, yenye ambayo atatutoa. You know, Satan is a distractor. Atatutoa pole pole tu bila sisi kujua. Alimwambia Eva, did God say? Anaweka shaka ndani ya maisha yake, ndani ya mafikira yake. Wewe na mimi tuwe watu ambao ni wa kushika neno. Tungetaka kutoa na ningetaka nisome tu mstari mmoja wa Biblia, 2 Corinthians 9 verse 7. Nisome tu mstari mmoja tujitayarishe kutoa. Let's prepare our hearts to give our tithes and offerings for this. Each of you should do what? Give what you have decided in your heart to give. Peana kile ulikuwa umejitayarisha moyo wako kutoa. Unajua mimi na wewe vile tunafanya, si wewe tu, hata mimi. Wakati mwingine sijajitayarisha kutoa. Nikifika hapa ile kitu iko kwa M-Pesa ndio narusha. Ni kweli? Nachagua tu hapo nasema, iko hivi, nitaweka hii. The Lord is calling on us to do what? Give what you have done what? Decided. Ni kitu ya kuamua kwa moyo. Mungu hapewi tu kiholela. Anataka tufikirie katika mawazo yetu, katika mioyo yetu, tupange tungetaka kumpatia nini. This word is wide. It is giving in many other issues. It is about forgiveness, about giving love, giving, giving. But in this context, this morning, we are talking about giving our tithes and offering. What you have decided to give. Not reluctantly or under compulsion. Si kwa sababu mhubiri amenena hapa mingi kuhusu kutoa, usipotoa hutapata, usipotoa biashara yako itaanguka, naona biashara zikikufa, hakikisha yako haikufi kwa sababu utatoa. That's not what we are saying. We are saying, give it, not reluctantly. Kile umeamua kutoa, kutoa. Why? There's something there that we need to see. For God loves a cheerful. Unatoa siku, 200 nitoe ama niende mboga, watoto hawana chakula. Sina mboga, sina. Sasa hujaamua. Kitu hujaamua usitoe. Amua. Amua na upeane kwa wakati huu, naye Mungu atatubariki. Baba wetu, ni asante kwa sababu unatu